Sometime unaweza ukabadilisha aina yako ya kifungashio kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia yaliyotokea kwenye jamii. Lakini kitu cha mwisho ambacho kinafanya ubadilishe package ni upatikanaji wa malighafi. Sema upatikanaji wa malighafi. Upatikanaji wa malighafi unaweza ukafanya ubadilishe package. Ndiyo maana wafanyabiashara wengi wanapokuwa wamekuwa wakubwa, package zao wanaenda kutengeneza wenyewe kiwandani. Unanielewa? Yaani unaenda pale Omari Package pale Vingunguti, unaambia mimi nataka niwe na package ya design fulani. Lakini itafika siku wanakuambia malighafi za hii bidhaa hazipatikani. Kwa hiyo inabidi ubadilishe ile package kwa sababu malighafi ya zile bidhaa fanyaje? Zile malighafi ya kutengenezea zile vifungashio vyako havipatikani. Kwa malighafi zinapokuwa hazipatikani za kutengenezea vile vifungashio vya bidhaa yako, automatic unajikuta unabadilisha kifungashio chako kwa sababu hauwezi kuendelea nacho. Upatikanaji wa hizo malighafi ni mdogo. Jamani, si mmenielewa? Kwa hiyo kama mfanyabiashara lazima uwe tunasema uwe flexible, uwe mtu ambaye unaweza ukachange. Lakini wakati una change lazima pia utumie akili sana, kwa sababu kwenye kuchange kunaweza kukapoteza wateja na ukarudi chini kabisa kwenye biashara yako. Lakini pamoja na haya, ni muhimu sana kuzingatia kuto kubadilisha package mara kwa mara, kwa sababu kule wote tuna ushahidi. Sometimes ukimtuma mtu unamwambia nenda dukani, kamwambie Mangi akupe hii. Si mnanielewa? Akifika kule mtoto akiambiwa, huyu siku hizi anapaki kwenye hii, hamna mama, mimi amenituma hii. Hiyo hapana, mimi hapana, hapana. Basi mwambie mama amesema eti hiyo hamna, ipo nyingine lakini hiyo mwambie arudishe hela yangu. Kwa hiyo epuka kubadilisha package mara kwa mara, kwa sababu kubadilisha package mara kwa mara kunaweza kukakufanya uweze kuhakikisha kwamba unapoteza wateja wako. Za kwanza kabisa kwamba vifungashio malighafi za kwanza zinazotumika kutengenezea, hiki ni kifungashio, sawa? Lakini hiki kifungashio kimetengenezwa kwa karatasi. Yaani hizi ni karatasi, zile karatasi za shule, si mnazijua? Zile za wanafunzi za shule. Na hata huu mkono ni karatasi umesokotwa, halafu humu ndani humu ikabandikwa hii karatasi. Kwa hiyo vifungashio vya aina ya kwanza ni vifungashio vinavyotumia malighafi za makaratasi. Kwa hiyo hivi ni vifungashio ambavyo unaweza ukajikuta unatengeneza wewe mwenyewe nyumbani, ukatengeneza vifungashio vyako kwa sababu malighafi zake ni nini? Ni makaratasi. Hii ni aina ya kwanza, na hivi mnavyoviona hapa vyote hivi vya sample hivi, original yake vimetengenezwa kwa makaratasi. Unatengenezwa kwa makaratasi. Ukishamaliza kutengeneza unaenda kwa sehemu ya printers. Hiyo ni habari ya labeling sasa, ambayo tutasoma baadaye kuhusu labeling. Lakini unaenda kwa watu wanakufanyia labeling, tayari unakuwa umepata hiyo package yako. Kwa hiyo vifungashio vya kwanza ni vifungashio ambavyo vinatengenezwa kwa malighafi za makaratasi. Lakini vifungashio vya pili ni vifungashio vinavyotengenezwa kwa malighafi za nini? Za vioo au chupa. Chupa ni vifungashio vinavyotengenezwa kwa malighafi zinazotengenezewa kwa vioo. Kwa hiyo hizo ni vifungashio vya aina ya pili. Vifungashio vya aina ya tatu ni vifungashio vya plastiki. Ukiangalia almost ya hivi vyote hapa ni vifungashio ambavyo vimetengenezwa kwa plastiki. Kwa hivi ni aina ya vifungashio ambavyo vinatengenezwa kwa plastic materials. Material zake ni material za plastiki.
Ndio vinapatikana hivi vifungashio. Lakini vifungashio vya tatu ni vifungashio ambavyo vinatengenezwa kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa bati. Sema bati. Vifungashio vya bati ni vya chupa kama hizi, chupa zile kama Grand Malt, soda za kopo tunaziita, zile ni vifungashio ambavyo vinatengenezwa kwa bati. Sawa eh? Vifungashio vya tano ni vifungashio ambavyo vinatengenezwa kwa miti au mbao. Sema miti au mbao. Kwa hiyo hivi ni vifungashio, ukiangalia hivi ni vifungashio ambavyo vinatengenezwa kwa miti au mbao. Hii ni aina gani ya kifungashio? Lakini aina ya sita ni vifungashio vya pamba, nguo na mifuko. Vifungashio vya pamba, nguo na mifuko, hizi ni aina zingine za packaging au vifungashio. Ukikuta yale mabero ya nguo, unga, ukisijui kilo ile unanunua kilo 20, kilo 10, zile ni packaging za watu na ndizo ambazo wao wanapaka. Kwa vifungashio vinaweza vikawa pamba, vifungashio vinaweza vikawa nguo, vifungashio vinaweza vikawa mifuko. Kwa hiyo hiyo ni aina ya sita ya vifungashio. Kwa hiyo chochote unachokifanya, na vifungashio vinaweza pia vikawa sometime ngozi. Ndio maana kuna wengine wanatengeneza mabegi ya ngozi, vile vyote ni vifungashio na mtu anaviweka kama sehemu ya vifungashio. Si mmenielewa kwa habari ya malighafi za vifungashio eh? Haya, twende kwenye mambo ya kuzingatia wakati wa kuchagua aina ya kifungashio. Yapo mambo ambayo kama mjasiriamali lazima uyazingatie unapochagua aina ya kifungashio. Unachotakiwa kuzingatia ni taarifa sahihi za bidhaa au aina ya bidhaa. Taarifa sahihi ya bidhaa au nini? Aina ya nini? Kwa hiyo unatakiwa uzingatie taarifa ya bidhaa au aina ya bidhaa ambayo wewe mjasiriamali unataka kuifanyia packaging. Kwa nini tuzingatie aina ya bidhaa au taarifa ya sahihi ya bidhaa kwenye packaging? Kwa nini tuzingatie hivyo vitu? Nani atuambie? Kwa nini tuzingatie aina ya bidhaa au taarifa sahihi za bidhaa? Chap, tupate jibu. Umechukua vifungashio vya maji unaweka kwenye karatasi. Unachukua vitumbua unaweka kwenye hii package ya design hii. Kwa utajikuta vile vitumbua automatic hii package yako itafyonza yale mafuta ya kwenye nini? Ya kwenye vitumbua. Kwa kama package itafyonza mafuta ya kwenye vitumbua, automatic inashusha thamani ya ile bidhaa yako. Lakini pia inaweza ikaathiri, ikaharibu ile bidhaa yako. Mnanielewa jamani? Inaweza ikaharibu bidhaa yako. Kwa hiyo lazima unapochagua package uchague package ambayo ujue kwanza bidhaa ndo uende ukatafute package. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia ni taarifa za usafirishaji. Taarifa za nini? Taarifa za usafirishaji. Package yako lazima izingatie usafirishaji wa hiyo bidhaa yako. Package ikienda beyond, ikienda kinyume na aina ya usafiri unaotumia, hiyo imekwisha. Chukua mayai, weka kwenye mfuko, alafu kisha weka kwenye mfuko ndo kauze hivyo hivyo kwenye mfuko, unapakia kwenye bajaji. Nini kitatokea? Unafika mayai yote yamefanyaje? Kwa hiyo package yako lazima iendane na aina ya usafiri unaotumia. Kitu cha tatu, taarifa za soko. Taarifa za nini? Lazima uwe na taarifa za soko unapoandaa package, kwa sababu unaweza kupeleka package sehemu ambako sokoni watu hawanunui. Kwa hiyo taarifa za soko lazima uwe nazo. Kwenye taarifa za soko, ndio maana nimewaambia kuna sehemu yanapelekwa maji ya nusu lita tu, package ya nusu lita tu.
Kwa kule sokoni kwako lazima ujue kule sokoni kuna watu wa design gani. Using'ang'anie lidumu la sabuni la lita 5 sehemu ambayo unaona kabisa kule sokoni inayouzwa lita 1. Mnanielewa jamani? Using'ang'anie lidumu la sabuni la lita 5 wakati kule sokoni soko linahitaji package ya lita 1. Kwa lazima uchange kulingana na aina ya soko unayoitaka. Lakini kitu cha nne cha kuzingatia, taarifa ya mazingira ya kukaa kwa bidhaa yako. Wakati wanaleta chanjo zile, wakasema chanjo inayoweza kwenda Tanzania ni chanjo fulani, chanjo fulani haiwezi kwenda. Baadaye wakasema kwa nini watuletee hizo? Kwa nini sisi hizo hawaleti? Kumbe kuna aina ya chanjo ambazo zinatakiwa zikae kwenye mazingira ambayo ni baridi liwe negative. Yaani baridi liwe negative, si mnanielewa? Yaani huku Tanzania ikifika centigrade labda tu 10, baridi linakuwa la hatari. Sasa inatakiwa ile dawa ikae kwenye sehemu ya baridi ya negative. Kwa hiyo ukiipeleka kwenye joto tofauti na hapo haiwezi kuishi. Si mnanielewa jamani? Sawa sawa, uchukue nyama alafu ifunge nyama kwenye nylon, tembea nayo asubuhi mpaka jioni. Nini kinatokea? Ikifika kesho asubuhi imeanza kuwa ya kijani, inaoza wadudu, si ndio? Kwa aina ya package na mazingira ya kukaa kwenye ile bidhaa yako ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unapotafuta package, unapoenda Kariakoo kutafuta package, zingatia ukaaji wa ile bidhaa yako, mazingira ya ukaaji wa ile bidhaa yako ndio utafute hiyo package. Na ndio maana kuna package zingine ukibeba wanakuwa wamesha kuandikia kabisa huku kwamba beba kwa kuelekea huku. Si mnanielewa? Kwa nini? Yale mazingira yanaweza kuharibu ukaaji wa ile bidhaa yako. Kitu cha tano ni afya na usalama wa kifungashio. Afya na usalama wa nini? Afya na usalama wa kifungashio ni kitu cha kuzingatia sana unapochagua kifungashio. Ukichagua kifungashio ambacho hakilindi afya, ukichagua kifungashio ambacho hakilindi usalama wa mtu, ni ngumu sana. Imagine mtu anakuuzia, siwasemi vibaya, lakini mtu anakuuzia juice kwenye chupa ya hizi juice fresh tunakunywa. Wewe hii chupa unajua leo inywe. Kwa hiyo afya na usalama wa kifungashio chako lazima uzingatie. Na ndio maana sometimes unapopeleka bidhaa sehemu ikileta athari wanakushika wewe mwenye ile bidhaa, lakini athari inaweza ikawa imesababishwa na kile kifungashio. Wajasiriamali wengi hawaziingizi zile gharama za packaging kwenye bidhaa zao. Kwa hiyo utajikuta unafanya biashara ambayo unauza, umepaki vizuri, unauza shilingi 1000, lakini package umenunua shilingi 500. Kwa hiyo hupati faida. Unasema mimi nafanya biashara lakini biashara haina faida. Sio kwamba biashara haina faida, umeshindwa kujua gharama za ile package yako, ya vile vifungashio vyako. Wapendwa, si mmenielewa? Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia unapokuwa umetengeneza vifungashio vyako. Mwisho, mambo ya kuzingatia ili ufungashaji wako uwe bora. Mambo ya kuzingatia ili ufungashaji wako uwe, kwamba bidhaa yako inasafiri vipi, inasafiri kwa usafiri gani, inahitaji nini. Hiko ni kitu cha pili. Mimi niliwahi kuprint pale. Wakati tumeprint vile vitabu vya ramani ya maisha, vile vitabu havikuwekewa lamination. Si mnanielewa jamani? Wakati mimi vile vitabu ili niviuze lazima niweke kwenye box, alafu niweke kwenye gari. Kwa nikibeba hivyo vitabu nikisafiri navyo hapa na Kariakoo, ile tiki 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 za gari unarudi hapa cover zote zimekuwa zimesagika. Kwa hiyo design ya kuviuza hivi vitabu havitakiwi vitoke hapa ofisini. Si mnanielewa jamani? Hivi hapa vitabu mvinunue hapa leo, wale mnao tafuta ramani za maisha ni shilingi 3000 tu hiki kitabu tunakiuza. Kwa hiyo usiondoke bila hiki. Kilikuwa kinauzwa 5000, Kinauzwa 7,000, sasa hivi kinauzwa 3,000 tu. Leo kitauzwa 3,000. Kwa hiyo ondoka na hiki kitabu. Kwa hiyo source ya hiki kitabu kilivyopakiwa, hii ndio packaging yake hiki kitabu. Hii packing haijafanyiwa lamination. Kwa hiyo ukikisafirisha hiki kitabu kwenye gari, ule mtikisiko wa gari unachuna hii cover yote. Kwa mpaka unakifikisha kwa mteja, hiki kitabu kimesha chunika chunika, mtu hawezi kununua. Nimeona ziko baadhi pia ya bidhaa za wajasiriamali za design hiyo. Ameweka package ambayo lebo yake ikigusana tu na kwa usafirishaji anaotumia done, ile bidhaa imeshachafuka. Kwa hiyo unaiuza bidhaa ikiwa ni chafu na watu hawawezi kuinunua kwa sababu ile bidhaa ni nini? Ni chafu. Kwa hiyo ukitaka kuwa na package bora, zingatia usafirishaji, kwamba hii bidhaa yangu inasafirishwa kwa njia gani. Ule usafirishaji uwe unaendana na aina ya package yako. Lakini kitu cha tatu ni mahitaji ya soko na branding ya bidhaa. Mahitaji ya soko na branding ya nini? Ya bidhaa. Branding ni kitu kingine tutawafundisha huko mbele. Lakini mahitaji ya soko, ukitaka kuwa na package nzuri, hakikisha unaangalia soko linahitaji nini, lakini pia brand ya bidhaa yako ikoje. Brand ya bidhaa yako ikoje. Na kitu cha nne, ulinzi na ukitaka kupaki vizuri, ulinzi na usalama ni kitu cha msingi sana. Na ndio maana utakuta bidhaa nyingi kama hizi zinakuwa zina seal. Nikizungumza seal, si mnanielewa? Na wewe ukitengeneza bidhaa yako, utakayoitengeneza bidhaa, utakapotengeneza bidhaa yako, make sure unaweka seal. Kwa sababu anaweza akatokea mtu mmoja kama hauweki seal, akaongeza kitu kwenye ile bidhaa yako, akaongeza sumu, akaongeza kitu chochote, wateja wa kila kule wanasema ile bidhaa ina sumu. Kwa hiyo unakamatwa, unafungwa kwa sababu bidhaa yako ina sumu. Kwa hiyo lazima unapotengeneza packaging yako uzingatie afya na usalama, kwamba hii bidhaa yangu iko imetunzwa kwenye afya na ina usalama, kwamba mtu yoyote akitumia ile bidhaa anakuwa yuko assured na hiyo bidhaa ambayo wewe unaiuza au unaitengeneza. Ukiona hii bidhaa ilivyopakiwa tu, unaona jinsi iko healthy, si ndio? Lakini ina usalama kwa sababu imefungwa seal. Kwa hata wewe unapotengeneza bidhaa yako, hata kama ni ndogo kiasi gani, lazima uifunge seal kwamba hii bidhaa iko salama, mtu yoyote hawezi kuongeza kitu chochote kwenye hii bidhaa. Lakini kitu cha sita ni mahitaji ya wateja. Nimezungumza, lazima uangalie wateja wanahitaji nini ili utengeneze package ambayo inaendana na wateja. Kitu cha saba ni urahisi wa upatikanaji wa hizo, urahisi na wa upatikanaji wa hizo vifungashio. Urahisi na upatikanaji wa vifungashio. Ukisha kuwa kila siku unabadilisha kifungashio, unaiua hiyo biashara, haiwezi kukua. Kwa lazima uangalie hiki kifungashio ninachoenda kukinunua kinapatikana kwa urahisi. Naweza nikaenda tena Kariakoo nikakuta kipo. Usije ukanunua leo ukanunua kesho, alafu ukirudi kesho unaambia hivi vifungashio sasa hivi havipatikani kabisa. And hiyo ni challenge kubwa kwa wajasiriamali wadogo wa Tanzania. Kitu cha nane ni muonekano wa kifungashio. Muonekano wa nini? Ili biashara ya kifungashio kiwe bora, muonekano lazima uwe. Simuona hii biashara, hiki kifungashio kinaonekanaje? Smart. Very smart. Kwa hiyo kwenye kifungashio lazima uhakikishe kifungashio kimekuwa bora. Lakini kitu cha tisa cha kuzingatia ili uwe na kifungashio bora, lazima ufuate sheria na kanuni za nchi. Sheria na kanuni za nini? Sheria na kanuni za nchi lazima uzifate ili kuwa na kifungashio bora. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia ili ufungashaji wako uwe bora. Mambo ya kuzingatia ili ufungashaji wako uwe bora. Ukiyazingatia haya mambo haya, utajikuta ufungashaji wako, package yako ni bora, ni nzuri na kila mtu anaipenda.
Mmenielewa kwa habari ya packaging? Yeah. Kwa hiyo mkirudi, nenda kaitengeneze package yako sasa kulingana na vitu ambavyo nimevyokuelekeza hapo, ili tukikutana siku nyingine tuone hizo biashara zimekuwa packed vizuri. Mwisho, kwenye bidhaa kuna kitu kinaitwa labeling. Wote tuseme labeling. Labeling ni utambulisho wa bidhaa husika au ufafanuzi kwa njia rahisi wa bidhaa fulani. Hiyo ndo labeling. Hii bidhaa tunapozungumza package tunazungumza hiki kitu. Simenielewa? Hiki ndo tunazungumza package. Lakini tunapozungumza labeling tunazungumza hiki kitu nilikibandua pale. Kwa hii bidhaa ikiwa imewekewa hivi, tunasema imefanyiwa labeling na imefanyiwa packaging na imefanyiwa. Kwa hiyo label ni kitu kingine na package ni kitu. Unaweza ukapatia kwenye package, ukakosea kwenye label na ukajikuta bidhaa inakufa. Kwa hiyo packaging na labeling ni vitu ambavyo vinaenda mkono kwa mkono. Kwa hiyo unapokuwa umeshachagua aina ya package ulionayo, kinachofuata unatakiwa utafute aina ya lebo utakayokuwa umefanyaje, utakayokuwa unaitumia. Haya, faida za lebo. Nani atusaidie faida za lebo tukiwa tunamalizia? Faida za lebo. Lebo ina faida gani? Kutambua bidhaa na mzalishaji. Faida za lebo. Inatumika lini na inazalishwa lini? Hiyo ni faida ya lebo. Faida nyingine ya lebo? Kujitangaza. Kwa hiyo hizo ni faida za lebo, na mimi nimeongezea hizi hapa. Moja, lebo inasaidia kuwekea taarifa za bidhaa. Sema taarifa za bidhaa. Ukitaka kujua taarifa za hii bidhaa zimeandikwa kwenye hii lebo. Kwa mtu yoyote akitaka kujua taarifa za hii bidhaa anaweza akaweka lebo. Na nataka niwaambie kwenye habari ya lebo na taarifa za bidhaa, unaweza kwenye biashara, unaweza ukawa anayefanya packaging ni mwingine na anayefanya labeling ni, yani wewe unaweza ukawa unatengeneza bidhaa unaipack, lakini anayeiweka lebo anaweka lebo mtu mwingine na ikawa ni ya kwake. Sio kila bidhaa lazima utengeneze. Bidhaa zingine weka lebo yako, nenda kauze. Si mnaona Sheli? Sheli au mnaona hizi hospitali za Arafa, si ndio? Sio hospitali zote za Arafa ni za yule mwenye Arafa. Hospitali zingine za Arafa yule mtu mwingine anaenda kuomba jina pale, anaomba ile lebo ya Arafa. Kwa anaitumia, wewe ukienda unasema ile hospitali ilivyo nzuri na hii itakuwa nzuri, lakini sio yake. Ni ya mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo faida ya lebo ni kuweka taarifa za bidhaa, lakini faida ya pili ni kuongeza thamani ya bidhaa. Ukiwekea lebo unaiongeza thamani. Hii bidhaa imeongezwa thamani na hii lebo. Lakini pia faida ya pili ni kupendezesha bidhaa, kuiweka bidhaa iwe na mvuto, ivutie. Kwa tunaweka lebo kwa sababu tunataka hii bidhaa ivutie, watu wainunue. Na faida ya nne ni kuweka upekee wa bidhaa. Kuweka nini? Upekee wa bidhaa. Lebo inaweka upekee wa bidhaa, kwamba mtu mwenye lebo hii ni tofauti na mwenye lebo nyingine. Kwa hiyo hizo ni faida za lebo. Tuangalie aina ya lebo. Aina ya kwanza ya lebo, huku juu nimeandika Kiingereza, huku nimeandika Kiswahili, hivyo hivyo mtaelewa tu.
Aina za lebo, moja, lebo zinazowekwa moja kwa moja kwenye bidhaa husika. Hiyo ni aina ya kwanza ya lebo. Lebo inayowekwa kwenye bidhaa moja, sijui hata nini. Ya, inaweza ikawa inawekwa kwenye bidhaa au inawekwa kwenye kifungashio cha bidhaa. Simaona hii lebo? Hii lebo imewekwa moja kwa moja kwenye kifungashio. Kwa hiyo kinachoenda kuprintiwa pale ni kifungashio. Sawa eh? Ukiziona some pikipiki, leta ile helmet pale nyuma. Helmet hiyo ya pikipiki ya mbele kabisa. Hiyo. Simaona hii? Hii, simaona? Nani huyu? Kwa hiyo amepeleka kabisa hii helmet imeenda kuprintiwa kule inakotengenezwa, lebo yake ameiweka hapa hapa kwenye helmet. Hii Mohammed Enterprises Limited. Kwa hiyo hii lebo yake imewekwa moja kwa moja kwenye hii helmet. Simenielewa? Kwa hiyo unaweza ukawa na bidhaa ambazo lebo yake imebandikwa moja kwa moja kwenye hiyo bidhaa. Lakini lebo ya aina ya pili ya lebo ni lebo ya stika za gundi za kawaida. Lebo ya stika za gundi bandika kwa mfano kwenye nguo. Njoo simama hapa nani. Tumeona hii ni lebo imebandikwa kwenye nini? Kwenye nguo. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa na nguo ambazo zinabandikwa lebo yako. And sometimes mnanunuaga nguo huku nyuma ina kikaratasi, si ndio? Ile ni lebo ya hiyo nguo. Kwa hiyo ukiangalia kule unaangalia tu hii ni kampuni ya wapi. Kwa hiyo hizo zote ni aina za lebo. So everything, kila biashara ina lebo. Simenielewa eh? Kila biashara ina lebo. Hata we mwenyewe unaweza kujitengenezea lebo, kwamba kwenye biashara yako ukaweka lebo yako nzuri na watu wakakujua tu kwa ile lebo yako. Taarifa muhimu zinazotakiwa kukaa kwenye lebo ya biashara. Taarifa muhimu zinazotakiwa kukaa kwenye lebo. Taarifa ya kwanza ni jina la bidhaa. Jina la nini? Jina la bidhaa hili hapa ndo taarifa ya kwanza kabisa inayotakiwa kukaa. Hii ni bidhaa gani? Bidhaa inaitwa Amito. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kinachokaa kwenye lebo yako ni nini? Ni bidhaa. Mimi nawashangaaga, hata huyu na yeye nitamwambia sijui, japo I don't know. Unatengeneza lebo alafu kajina haka unakaweka kidogo. Ushawahi kujiuliza Mangi akiweka kule kwenye shelf nani ataona lile jina? Kwa unatakiwa uweke ile jina ambalo hata Mangi akiweka kule kwenye shelf, mtu akiingia tu dukani akinyosha hivi macho anaona kabisa mdalasini yule pale. Kwa sababu usidhani watu wanaoenda pale dukani wataanza kuuliza Mangi, una mdalasini? Una chai chai? Una nini? Wengine hawana hizo habari. Lakini akifika pale akiona tu jina la bidhaa, kuna mdalasini. Nenda pale niliona kuna mdalasini pale. Kwa hiyo jina la bidhaa, na hilo jina lako make sure limekuwa kubwa, linaonekana hata mtu akiwa mbali, na limedesainiwa vizuri. Usichalangize jina la bidhaa, usilichalange vile kama daktari. Kitu cha pili ni vitu vilivyomo. Sasa kwenye vitu vilivyomo usiandike vitu vyote. Andika tu vichache kama 90% au 80%, kwamba hii bidhaa ina 1, 2, 3, 4, 5. Andika vitu vilivyomo, ili ukiandika vitu vilivyomo itamsaidia yule mteja wako kujua kwamba hii bidhaa ina vitu fulani na vitu fulani. Lakini pia itasaidia wale ambao hawawezi kutumia hivyo vitu wasitumie bidhaa yako. Kitu cha tatu ni uzito au ujazo, kwamba hiyo bidhaa yako ni miligramu ngapi, ni kilo ngapi, ni lita ngapi, lazima uandike. Na kitu cha nne Ni jina na anwani ya mtengenezaji. Jina na anwani ya mtenge. Kuna tofauti kati ya business name na brand name. Si mmenielewa? Amito ni jina la bidhaa. Mtengenezaji ni Artisan Natural Products. Si mnanielewa wajasiriamali? Kwa hiyo lazima uwe na anwani ya mtengenezaji na jina. Anwani ndo hizi sasa, unaandika namba ya simu, unapatikana wapi, unaandika pale. Email kama unayo, Instagram kama unayo, Facebook kama unayo, unaandika pale kwenye ile bidhaa yako. Kitu cha tano ni nchi iliyotengenezwa, kwamba hiyo ni made in wapi? Ni made in China, ni made in Tanzania. Ikiwezekana kama unaziuza hapa Tanzania, andika tu made in Morogoro, made in Arusha. Kwa hiyo lazima uandike lebo yako iwe na nchi iliyotengenezwa. Kitu cha sita, barcode number. Lebo yako iwe na barcode number. Barcode si mnaelewa jamani? Barcode ni hizi hapa, hizi mistari. Hizi mistari ndo zinaitwa barcode. Kwa hiyo kwenye lebo yako lazima iwe na hizi barcode. Hii barcode kazi yake sio watu wote wataanza kusoma, lakini hii barcode inasaidia mtu akiskani hapa anapata taarifa za hii bidhaa yako. Kule supermarket kule hawaanzi kuulizana bei pale unapopeleka kwenye mtu kulipia, lakini akiskani tu hapa inamuonesha ni shilingi ngapi. Kwa hiyo hii barcode inakuwa ina taarifa ya bidhaa zako. Kwa hiyo ni vizuri ikawepo kwenye bidhaa yako. Lakini kitu cha saba ni maelekezo ya bidhaa husika, utumiaji na utunzaji. Ndio maana ukuta dawa amekwambia tumia kutwa mara tatu, au anasema shake before use, tikisa kabla ya kutumia. Kwa lazima na wewe uweke maelekezo pale. Kuna changamoto kwenye watengeneza pilipili wengi. Pilipili nyingi nazotumia hawaelekezi jinsi ya kutumia. Matokeo yake ukishaifungua tu ile pilipili, kesho unakuta imeoza. Kwa ni vizuri ukaweka pale kwamba ukishaifungua weka kwenye friji, ili mtu aseme yule bidhaa zake zinaharibika. Kitu cha nane ni tarehe ya kutengenezwa na mwisho wa kutumiwa. Lebo yako lazima iwe na tarehe ya kutengenezwa na mwisho wa kutumia. Kitu cha mwisho ni logo ya bidhaa. Sema logo. Mnaelewa kuhusu logo? Logo, kwa mfano kwenye hii bidhaa logo ni hii hapa. Logo ni utambulisho wa ile bidhaa yako. Mtu akishanunua hii bidhaa kwa mara ya kwanza, mara ya pili tena haanzi kuhangaika na hii bidhaa, anaanza kuhangaika na hii logo ya hii bidhaa. Kwa hiyo sehemu yoyote atakayoenda ananunua hii logo. Kwa hiyo make sure kwenye bidhaa zako umeweka nini? Umeweka logo kwenye lebo yako, ili hata mtu akienda sehemu nyingine anakuta ananunua ile logo yako. Na wale ambao mnaanza biashara, ukikwama kwenye kutengeneza logo, njoo hapa waone watu wa production, watakutengenezea logo nzuri tu kwa ajili ya bidhaa yako. Kwa hiyo hiyo ndio lebo. Nimewafundisha juu ya packaging na nimewafundisha juu ya lebo. Unapokuwa unaweka lebo kwenye bidhaa yako, epuka mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, epuka logo yako kujikunja kunja. Kufanyaje? Kujikunja kunja, epuka. Kuna mtu mwingine anabandika logo huku unajikuta imejikunja kunja. Hicho ni kitu kibaya sana kwenye bidhaa. Lakini kitu cha pili, epuka logo yako kuchunika. Kufanyeje? Kuchunika. Lebo yako inatakiwa iwe very strong, isichunike kwa design yoyote, kwa sababu smartness ya bidhaa inategemeana na smartness ya ile lebo ambayo wewe umeiweka. Kwa hakikisha lebo yako haichuniki wala hailoani. Kwa hiyo Kitu cha mwisho, epuka kuweka makorokoro mengi kwenye lebo. Usiweke makorokoro mengi, mapicha mengi. Sasa ikiwezekana picha moja weka kwenye ile lebo yako, au picha mbili au tatu. Usiweke mapicha mengi. Mpe nafasi mteja aone jina lako la bidhaa, aone na logo yako ya bidhaa, utajikuta umefanikiwa. Mimi nafikiri kwa leo mimi nimemaliza.